Bwana Mawe, Pasaka itakuwa lini Pasaka?
Eh? Pasaka inategemea kukamatwa kwa Yesu. Kama akikimbia Pasaka hamna.
Mbona siwaelewi? Mnatoa vyombo vyangu nje, mnataka kufanya usafi au?
Hii nyumba ulitupangisha, ulikuwa unauza milioni 30, tukakwambia sisi hatuna hela kununua nyumba. Ukasema basi tukae kama wapangaji. Tukawa tunalipa kodi kila mwezi. Miaka imepita, tumejumlisha jumla ya kodi tulizozilipa humu ndani. Ishafika hela kununua nyumba. Toka, achia nyumba.
Sichoelewa. Hebu sikia, kazi ziko nyingi. Nenda kauze hata dawa ya madoa.
Haya, shika ya fosi zako hizi. Zilikuwa ya fosi, air ishaisha, umebaki unazifosi tu. Shika, ibaki fosi.
We Mau, hivi wewe kuogelea unajua wewe?
Eh? Ah. Kwanza mimi michezo ya maji imenikalia mbali, yaani naiepuka kabisa. Kwa hiyo kuogelea sijui na wala sitaki kujua.
Ha? Yaani ina maana wewe Mau na mbwa bora mbwa basi.
Yaani kivipi?
Yaani kama napata safari ya kwenda kuvua kwenye maji, bora niondoke na mbwa kuliko wewe. Manake mbwa mwenzako anajua kuogelea. Kwa hiyo ikitokea dharura yoyote mbwa tutasaidiana kuliko kukubeba wewe.
Kwani wewe kuogelea unajua?
Mi naogelea hapa na Bagamoyo. Yaani naingia feri pale naenda mpaka Bagamoyo kwa kuogelea na sizami. Tena kichalichali cha mende.
Kwa hiyo kumbe wewe huna tofauti na mbwa.
Kwa nini?
Si wote mnajua
Hapa ona. Wenda upewi hela.
Acha ujinga.
Unaweza kusema mwanamke mcheza chura, upewi hela.
Acha ujinga mcheza chura. He, wewe jioni. Wewe jioni.
Uje. Twende bwana.
Yaani unakosa nikamshangazi fulani ambako kashafilisika, kajipata kafilisika tena, kakafungua hoteli. Tunaenda pale Steve, kuwa serious. Hamna kucheka cheka. Tunachukua hela kwa upande wa wanawake, tunaenda tunabadilisha nguo, tunarudi kwa wanaume tunachukua hela pia.
Ah, upande wa jina sasa nitafutia jina la kishua sasa.
Wewe inabidi uitwe
Wema.
acha kufanyisha wema na vitu vya kijinga bana. Yaani wewe ndio uitwe wema.
Unataka kunitafutia jina la kimaskini sitaki.
Wewe uitwa nani?
Au Zuchu.
Hebu Steve kwa serious basi. Zuchu ndio wewe hivi. Yaani tuongee tu uhalisia. Hivi ndio Zuchu, Zuchu wa hivi.
Acha kumgusa mtu mwili, huwezi kuongea bila kunigusa.
Zuchu.
Angalia mabega.
Sasa sikia. Wote itwa Asnati.
Nilijua wewe uniite jina la maana wewe. Ah, wewe.
Asnati. Mimi
Wewe tuseme ulishajifungua, wewe ni Mama Esther. Tuseme ulishajifungua.
tukifika pale tuwe serious. Kazi, ona watoto wanacheka cheka kule. Wanatuona kama sisi ni wanawake.
Nifungie upande mpaka ukae nyuma yangu. Fungia hapa.
Asante. Ya saizi. Dada. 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 Samahani, mbona umejipachika? Mama, tuende kwenye foleni.
Taratibu jamani. Dada samahani, naomba ukae hapo. Naomba ukae hapo. Ona, naomba kanichukulie chupa ile pale.
Mzee mwenzangu bwana, hapa kuna jambo mimi limekuwa likinitatiza muda mrefu. Hawa ndugu zetu wa ukanda wa kusini, yani hapo nazungumzia Mtwara, Newala, Tandahimba, Masasi, Rufiji, Kwilili, unakwenda Lindi, Mafia kule, kifupi wa Makonde na ndugu zao huko kusini wana shida ya M na N. Yaani sehemu ya kuweka N wanaweka M, sehemu ya kuweka M wanaweka N. Hii inatokana na nini hususan ndugu zetu wa Makonde?
Chacha hiyo inategemea ntu na ntu.
Ebo?
God have mercy upon us.
Kwa chabu mtu mwingine badala kuchema ntu eti anakuja anachema ntu.
Ha? Ah, kumbe na wewe.
Yaani tukuone kama tunavyomuona tu Mwijaku, tunavyomuona Doto Magari, tunavyoona kina Gigi. Yaani tukuone hivyo.
Steve, umesikia anachokiongea mdogo wako?
Na?
Umesikia anachokiongea mdogo wako?
Nimesikia. Kwani kakosea wapi hapa?
Hivi kwani nyi watoto leo mmevuta bange? Okay. Sawa.
Aha, wali kusomesha diform ngapi?
Darasa la sita.
Sasa la sita. La sita si kwa basi hapo ni madaftari tu.
Eti madaftari shilingi ngapi ilikuwa kipindi hicho? Daftari moja ilikuwa shilingi ngapi?
Na usipige hesabu ya makaunta, ni wewe budogo budogo bule wa watoto. Usiwe tu mambo makaunta,
Andika vile unavyojua wewe.
Andika NDARO, andika. Lazima usaini. Mkataba ndo humfunga mtu, mimi nakwambia. Mkataba ndo unamfungaga mtu. Usifikiri utachomoka mahakamani.
Kwani tunampeleka na mahakamani?
Yeye ndio nimekuambia ikisema imetokea vibaya.
Muhurumie bana. Yaani unavunja na undugu na kumfunga.
Watu wana change wewe. Unamwamini binadamu.
Haya. Sasa hapa tumfanyie shilingi ngapi?
Hapa. Na hemu ngoja piga hesabu tu bana, kila kitu tukisema tupige sijui mpaka ndala, sijui na nini, chai sijui kunywa, japo alikuwa hatunyweshi chai najua. Useme tupige hesabu vyote hivi na nini, tutapoteza muda.